Utakuta kwamba sekta ya esports ni mpya sana. Kwa hivyo ni vigumu kusema kwamba kama iko na maanane ama tumeweka ile focus ambayo inahitaji ili iflourish na igrow. So at the end of the day, it's the beginning of any sector. Na mwanzo mwanzo lazima tuichunge, lazima tujadiliane pamoja kama county za kutoka Kenya nzima, tukae chini pamoja tuseme how can we create a new sector of employment for the youth beyond what we have right now. Na ukiangalia vizuri, kila mwaka kuna wanafunzi wanaotoka katika university wanatafuta makazi na makazi hayatoshi. And situation tuko nayo leo hii ni kwamba the number of jobs available do not equate to the number of students who are graduating from university. So esports itakuwa sekta ambayo tunaweza isambaza katika nchi nzima, mashinani hadi kule mijijini, and in a way in which we can generate an awareness, and also for most importantly is for players to see that they can generate some money at the end of each league. So kama sasa unakuta mchezaji yuweza kama shilingi 6,000 hadi 12,000 kwa mwezi bila kushinda kombe letu la mwisho, lakini mshindi atapata 100,000 akishinda. So katikati utakuta kuna uwezo wa wachezaji kucheza na kupata nafasi ya kujulikana pia outside Kenya hii. Uzuri wa esports ni kwamba ni dunia nzima. Si lazima iwe Kenya peke yake. So maoni yangu ni kwamba ningependa sana kupata a lot of partners na stakeholders tusaidiane tujenge hili sekta ya esports tafadhali. Kama mwanaume ama mwanamke, na ana uwezo wa kufanya hayo yote akiwa na nafasi ya kucheza michezo kama ya FIFA 2023. It won't take much to convince mtu yoyote. Tayari unaona wachezaji ambao wako hapa. Je, kwamba wanaweza potea njia ukicheza video game, unakuta haendi shule ama haelewi kuhusu au haelewi maana ya kwenda shule. Kwa hivyo sisi tuko na mipango ya kwenda kwa shule na kuongea na wazazi, kuambia kwamba mtoto wako akija akitaka kucheza michezo ya TUNTIGI, tunaomba tafadhali njoo naye ndio uone ile michezo ambayo sisi tunacheza hapo TUNTIGI, ndio tuhakikishe kwamba kama ni michezo ambayo anataka kucheza asipitishe tuseme game 10 kwa siku.
Tuseme counties kama kaunti ya Nairobi, gaming iko sana na watu wana earn kwa upande wa gaming, sababu kuna hizo ma tournaments zina ambapo mwisho wa tournament kuna zawadi ya pesa. Kama sasa kwa mfano hii ya sahi zawadi yake ni 100,000. So gaming iko na advantage kusema kweli kabisa. Na upande wa gaming yenye ma idlers, wazazi wao sana sana wanaogopa watoto wao waingie kwa ma game zones nini, sababu wajua watoto wapata mtoto anaiba pesa anaenda game zone. Ndio maana wazazi wengi wapata hawapendi gaming, lakini gaming ni muhimu. Na.
Tremendous ball played through, but ably intercepted. But it looked as though they might. Get the ball moving again. How will they respond?
Tutapanda juu, tutadishi hapo. Kuna food ingine poa sana.
So players, the 32 players watapanda kule juu. Kwa majina naitwa Mnyuki. I'm the CEO of the company. And I'd like to apologize for what has happened. We didn't think we'd run for more than 6 hours. Then combine 6 stages. Shida lazima tumtangaze leo. Kwa hivyo naomba msamaha. Tutakula pamoja hapo. So kutoka hapo tutapanga.
Okay, nani ako poa hapa interview from Grant Dawson?